Asifiwe sana. Mi kwa upande wangu nadhani mzigo uliokuwa unanielemea kichwani nimeutua. Nilikuwa na mzigo wa mawazo. Hivi huduma ya mama yangu mzazi nani atakuja kuchukua? Huu mzigo nimekaa nao muda mrefu sana, ila nashukuru Mungu na mchungaji Mwamgeta, asante sana. Na nadhani familia yote ya Rwakatare wanashukuru kwa hili jambo, kwa sababu kila mtu kwenye familia yetu alikuwa na mzigo huo. Ni nani atakuja kutake over mikoba ya mama? Lakini namshukuru Mungu, na kama familia tumefurahi sana na tunashukuru Mungu. Nadhani hata ndugu zangu ukiwauliza rohoni mwao, roho zao ni nyeupe na wamefurahi. Na kwa mdogo wangu Mutta, huu mzigo ni mkubwa. Mimi nilikuwa na wasiwasi, nadhani watu waliokaa nao kikao jana wanajua nilivyokuwa na wasiwasi, lakini nikajipa moyo nikasema kama mama yangu aliweza kumtrain Mwamgeta akawa hivi, basi sina wasiwasi, Mutta yuko kwenye mikono salama salama. Nachomwomba tu mdogo wangu awe mtiifu, msikize Mwamgeta kama kiongozi wako. Nyenyekea kwake, muone kama mama, kama rafiki. Na uhakika mimi mdogo wangu unajua vitu vingi na kutangulizaga wewe mbele, au sio? Na kutanguliza kwa sababu nakuamini. Na hapa nimekuamini. Fanya kazi ya Bwana. Amen.
La, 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 la. Mambo yamebadilika, mambo yamebadilika. Ukieleza mambo yangu, eleza ya sasa.
Bwana Yesu.